73 hivi kutoka kaunti ya Kajiado anaomba serikali kuingilia kati na kumsaidia baada ya kipande chake cha ardhi kunyakuliwa. Susan Ngina anasema kuwa amejaribu kutafuta haki bila kuipata. Hebu na tupate pia taarifa hiyo.
Sasa tukakaa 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 kutoka 75 mpaka sasa na nini 1999 1999 ndio sasa walifikiria watu wataenda wapi? Wakaita serikali, serikali wakatuhurumia. Wakati tuliambiwa huu mwenye kanisa mafadha wakasema wanataka kufanya maendeleo, na sasa ikiwa watu hapa ni tambarari watafanya maendeleo hakiaji. Sasa ndio serikali ilikuja ikaanza kupima, mtu akapewa kwake. Kwa kuja tena kwa bodi wakaulizwa tena, mumeleta barua? Wakanyamaza. Iko wapi barua yenyu? Mlipewa na nani? Wakasema tulipewa na chief. Wakaulizwa, kuna mtu wote wa ofisi ya kaunti ilipatia nyinyi barua? Wakasema hapana. Kuna ofisi ya kaunti yote ilikuja kwa hii ploti ikapatia nyinyi? Wakasema hapana. Sasa wakaulizwa mlipatiwa na nani? Wakasema ni ndio. Wakaambiwa ndio apatiani ploti. Kaunti ilisema ploti ni yangu, hata wameandika karatasi iko hapa. Mimi naomba usaidizi kwa rais, kwa maana nimetembea, nimechoka na niko na watoto na sina nguvu. Mimi ni mjane, nimetembea miaka mingi. Waliniambia wataninyang'anya ploti kwa maana mimi sijiwezi na watoto yangu wajiwezi, na ndio mimi nasumbuliwa hiyo miaka yote kutoka 2013 mpaka sasa huu mwaka tuko nilipomolewa kila kitu yote. Mimi naomba kama rais na serikali munisaidie, ninaomba usaidizi, na ndio nilienda kutafuta usaidizi munisaidie.
Naam, wawakilishi wadi.